Shirika la Haki Rasilimali nchini Tanzania limekamilisha utafiti uliokuwa unaangazia kwa kina mradi wa LNG kimazingira, kijamii, kiuchumi na sera kwa kutathmini fursa na changamoto mbalimbali zilizopo.
Kati ya vitu ambavyo tumevisikia na tumevipata au tumeviibua katika ripoti yetu ni kwamba kuna ushirikishwaji ambao sio mzuri juu ya mchakato mzima wa mradi. Wananchi walishahamishwa kupisha maeneo ya miradi muda mrefu tangu gesi imegundulika 2010, michakato mbalimbali ilishafanyika na wananchi walishafanyiwa compensation hizo, lakini mpaka sasa kimya kimezidi juu ya mchakato wa nini kinaendelea juu ya mradi. Wananchi wanaosubiri mradi kwa muda mrefu, wao ndo wanaoguswa na mradi moja kwa moja. Nasema wanaguswa na mradi moja kwa moja kwa sababu ndo wao ambao tayari wameshahamishwa, lakini sasa hivi serikali imekaa kimya, haiwashirikishi mchakato nini kinaendelea, ili walau wajue ni nini kinaendelea, kwa sababu huenda kuna sababu za msingi kwa nini mradi unacheleweshwa, lakini ni vizuri wananchi wakapata hizo taarifa kwa sababu wao mradi ndo wanao uhosti au ndo unaokuja katika maeneo yao.
Utafiti huo uliowasilishwa jijini Dodoma ukilenga kutoa ufahamu na mapendekezo muhimu ili kutekeleza mhamo wa nishati ya Tanzania kwa njia inayowajibika kulingana na ahadi za kimataifa. Baadhi ya wabunge wanaowakilisha kamati mbalimbali ikiwemo ya nishati na madini, katiba na sheria walisema utafiti huo umekuja kwa kuchelewa na tayari jitihada mbalimbali zimechukuliwa na serikali.
Utafiti umechelewa kwa sababu unajua katika uwekezaji wowote ushirikishwaji wa wananchi unawafanya wananchi wao waone kwamba huu mradi ni wa kwetu. Kwa sasa katika hatua hii ambako mazungumzo yanakwenda mwishoni, fidia nyingi zimeshalipwa. Wananchi wengi kwa mujibu wa tafiti iliyofanyika wanadai kwamba hawakushirikishwa. Kwa hakika hii inaenda kuleta mkwamo kwa kiasi fulani, au itaifanya serikali itumie nguvu kubwa sana kuwashawishi watu hawa. Amekuja mzee mmoja hapa ametueleza namna ambavyo walikuwa excited kusikia kwamba mradi unakwenda kwao, lakini hatua ilikofikia sasa hivi hawajui imefikia wapi. Kwa hiyo niseme tu serikali inapaswa kufanya mazungumzo ya mara kwa mara na stakeholders wa aina zote, viongozi wa dini, wananchi, serikali kwa maana ile local government, ili wote tuwe na mtizamo sawa, na itapunguza hata vandalize zile properties ambazo zitawekwa na kampuni.
Mimi naamini kwamba serikali iko katika hatua mbalimbali kwa sababu wanataka kututendea haki wananchi. Na sisi kama wakazi wa Lindi Manispaa, halmashauri yetu itapata mrahaba kwa sababu mradi utakuwa katika eneo letu. Sasa kiasi cha pesa tutakachopata ndicho tutakachoendeleza manispaa yetu katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Utafiti wa wenzetu wa Haki Rasilimali umekuja kwa wakati sahihi, kwa sababu pia hata sisi kama wawakilishi wa wananchi umekuja kutuamsha tuendelee kupaza sauti na kuisukuma serikali ikimbize, ifanye haraka hili jambo. Ni jambo ambalo limebeba matumaini ya watu. Watu wana matarajio makubwa kwenye mradi huu na hatutaki kuwaondoa kwenye matarajio. Matarajio wanayoyatarajia ni kweli watayapata kupitia mradi huu, kwa sababu uwekezaji wa takriban shilingi trilioni 85 kwenda 90 kwa mradi mmoja, hatujawahi kufanya mradi huo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwekezaji huo kwa namna yote ile utakuwa na manufaa makubwa sana kwa kila mwananchi ambaye atapenda kushiriki au atapenda kuwa mshiriki katika mradi huu.
Kwa mujibu wa utafiti huo, idadi kubwa ya watu wamelalamikia sekta ya kilimo na kwamba uhamishaji umewalazimisha kubadili kilimo kwa kupanda mtama na mahindi ambayo hayastawi vizuri katika maeneo yao mapya wanayofanyia kazi.
Kuchelewa kwa mradi mtuathiri mambo mengi, pamoja na mambo ya kiuchumi, kina maana kilimo na biashara, kilimo na uvuvi, kwa sababu maeneo hayo ambayo tumepisha mradi ilikuwa tunalima sisi na wavuvi. Eneo la mradi limechukua katika eneo la ardhi mpaka baharini.
Tulifanyiwa thamini, tulipata elimu mbalimbali na tulikubaliana nazo kwa sababu tulikuwa na uhitaji wa mradi. Tulikubali, tulifanyiwa thamini, tukafanyiwa malipo 2010 2021. Tulipokea zile pesa. Kwa baadhi ambao walikuwepo pale kwenye eneo lenyewe, walifanya makazi pale, walihama kurudi sehemu zingine kufanya maendelezo mengine. Na sisi ambao tulikuwa tumelima shamba tukapisha lile eneo kwa kusubiria mradi kesho kesho kutwa utaanza. Lakini mpaka kufikia hivi leo, ina maana uhakika wa mradi kuanza hatuna. Hata kama tunapouliza wabunge wetu wanakosa majibu, kwa sababu hata wakija bungeni cha maana wanachorudi nacho kwa kwamba atakuja kutuambia sisi kwamba leo jamani iko hivi, hamna.
Kilimo ni mojawapo ya shughuli ya mwanadamu ambayo humsaidia kupata mazao kwa ajili ya chakula na biashara ambayo inaweza kumuingizia kipato kwa ajili ya maisha yake na kukuza pato la taifa. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.